Kuna kitu kimoja ambacho nakiona muda huu, hata ukitangaza una mganga bora, rahisi kupata wanasiasa. Yaani ni time ambayo wanasiasa wanaweza wakacheza ngoma yoyote. Ndio maana pamoja na tamko la katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, bado watu wakifika, si unajua ni time ya kujiongeza. Na kuna watu wana cross, sio watu wanajiongeza, watu wanajipendekeza. Kwa hiyo ni rahisi kuambiwa bwana, unataka fomu ya udiwani? Fomu ya udiwani ni 50,000. Lakini tuna mchango hapa wa ofisi tunajenga ya chama hapa. Kwa hiyo unaweza ukachangia chochote kwa hiari ukitaka. Unanielewa? Ukiambiwa hiyo hautoki. Unataka ubunge. Ubunge bwana, fomu yake ni shilingi 500,000. Lakini hapa kuna mfuko hivi wa kutunza chama, kama utawiwa kuweka chochote unaweka, unajua, kwa sababu nasikia uchaguzi huu unaenda kufanyika na hasa kwenye Chama cha Mapinduzi, ni vigumu sana kuwajua wajumbe wote yani.
Yeah, ni ngumu.
Kwa hiyo kuna namna, kuna watu wapo wanaojiongeza na wapo wanaojipendekeza. Sasa hicho nahisi ndicho ambacho kinapelekea pia watu kuweza kupigwa pesa ya ziada.
Lakini mimi matamanio yangu, Chama cha Mapinduzi kinapaswa kuwachukulia hatua na kuwaondoa ofisini viongozi waliofanya kitendo hicho, kwa sababu ni ishara ya mwanzo, kwa sababu hizi fomu hazichukuliwi kwa wapita njia, zinachukuliwa kwa viongozi wa chama. Sasa kiongozi wa chama ambaye ameshaanza kufanya udanganyifu na kuchukua cha juu kwa wagombea kwenye hatua ya fomu, manake mtu anaweza akachukua cha juu kwa pembeni, lakini anaunganishia mchakato wa fomu hapo hapo ambao ni mchakato wa chama, una tangazo la chama, una gharama zilizowekwa wazi na chama. We pale pale unamwambia mtu aongeze cha juu, alafu unaendelea tena kubaki ofisini kusimamia mchakato wa uchaguzi. Mapendekezo sasa hivi wataingia kwenye mapendekezo. Kiongozi huyu huyu alochukua hela ya mtu cha juu ambaye anaambiwa arudishe, atarudi tena kwenye hivi vikao kuja kujadili na kuwachuja watu. Mtu huyo anapataje uhalali wa kiuongozi wa kusimamia huo mchakato wa uchaguzi? Kwa sababu hawa wanaotoa fomu ni watu wazito ndani ya chama. Kwa mfano fomu za ubunge zinatolewa na makatibu wa CCM wa wilaya. Katibu wa CCM wa wilaya ndio hao watakuja kukaa baadaye kwenye kutoa mapendekezo yaende kwenye mkoa, alafu yaende kwenye secretariat ya halmashauri kuu, alafu yaweze kwenda kamati kuu.
Na ndio hao hao wanalalamikiwa.
Sasa ukiangalia katibu huyu ambaye kachukua cha juu hivi anabakije ofisini?